Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, wanavumbua TV, tupo katika studio za Vumbua TV, nasi tukiungulimisha yale maneno ambayo tumeyapata au habari za mpira tulizozipata, na habari hizo sio zingine tena, ni zile zinazohusu ligi kuu ya Tanzania au ligi kuu ya VPL au ligi kuu ya Vodacom Premier League. Nami naitwa FABIDIGO, mwandishi na mtangazaji wa Vumbua TV, na nimeleta habari hizi kama zilivyoandaliwa, nami nikiwa nazisoma zilivyokuwa zimeandikwa. Katika siku ya leo ni siku nzuri sana, siku ya Jumamosi, wa Sabato wakiwa kanisani wakimwabudu Mungu, nasi wengine ambao tuna dini zetu, Wakristo wengine wa kusali Jumapili, tukiwa nasubiri siku ya kesho ili tuweze kumwabudu Mungu, lakini wote tunasali kwa Mungu mmoja. Okay, katika siku ya leo tunaweza kusema ukweli kuhusu Haruna Niyonzima, kiungo mshambuliaji wa Yanga Sport Club. Huyu Mrwanda huyu wa Kagame amekuwa anaongea vizuri kuhusu Yanga Sport Club, kuhusu siku ya leo au ligi kuu ya msimu huu 2020 2021 kwamba wanaweza kuchukua kombe endapo watakuwa na nidhamu ya uchezaji na kucheza na kutafuta malengo ya kwamba wanahitaji nini katika uwanja. Habari hii imekuwa ni nzuri, habari hii imekuwa ni salama, habari hii imekuwa inapendeza ndani ya macho ya Yanga Sport Club. Katika siku hii sasa, siku hii Haruna Niyonzima ameongea akiwa katika mazoezi ya mwisho leo asubuhi katika viwanja vya Kagera huko ambako amesema kwamba malengo yao ya kuja Kagera Sugar ni kwa sababu ya kutafuta pointi tatu, wala si kutafuta ushindi wa kugawana pointi moja moja. Wamekuja Kagera Sugar ili kupata pointi tatu, na yeye ni kama kapteni mwandamizi wa Yanga Sport Club ili aweze kuongea hilo. Amethibitisha kwamba yu tayari kuonyesha mpira na kuwashawishi wenzake wacheze mpira kwa kujituma ili waweze kucheza kupata ushindi. Katika siku hii nipo katika siku ya leo, watu wanasema ya kwamba huyu Haruna Niyonzima yuko vizuri, lakini Haruna Niyonzima amependezewa na Yanga na kuwashauri wachezaji wenzake waweze kujituma na kufikia malengo yale ambayo yanahitajika kufikiwa. Katika siku ya leo naweza kusema Haruna Niyonzima ameongea ukweli wake kwamba yu tayari kuonesha mambo mazuri ili aweze kuisaidia Yanga. Lakini katika habari hiyo Haruna Niyonzima anaonekana ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wa Yanga katika wachezaji wenzie, maana ndiyo mkongwe aliyebakia pale Yanga. Lakini bila ya hivyo Haruna Niyonzima ameonekana sasa hivi nizamu amekuwa, maana amekuwa mtu mzima na miaka 35 sasa hivi, amezaliwa mwaka 85 na miaka 35, kwa anaendana na miaka ile. Sio, unajua ni mkubwa kimpira mpira tunaweza kusema ni mzee, lakini kwa ujana ujana bado ni kijana, maana bado ana ile ile tunasema kijana maji ya moto bado, lakini amekuwa ni mzee katika miaka ya mpira. Lakini sasa Haruna Niyonzima ameongea kwamba yu tayari kumshawishi Kalinyo amwage mpira, sio unajua ile mipira ya kibekamu bekamu ile ya kumwaga ile, na Haruna Niyonzima ndio amekuwa fundi wa kuongea na Kalinyo, huyu mchezaji wa Angola huyu wanamuita Handsome Boy, mtoto mzuri, mtoto mzuri. Hata ukimwangalia utadhani hata sura ya mwanamke ni ndogo, lakini yeye amekuwa mzuri kama mtoto wa kike. Huyu jamaa anaita Kalinyo, Kalinyo Boy, Kalinyo Boy kutoka Angola, ni mtu anayemwaga mipira kwenda pale katikati, watu wanapiga vichwa kama vile Moro alivyowafunga mtu alivyowafunga Wakoma Kumwanya au Mbeya City kutoka Mbeya, Green City kwetu huko kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.